Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanya misako mikali dhidi ya watu wanaojihusisha na matukio ya wizi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya shirika la umeme nchini, yani TANESCO, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 7 wakiwa na vifaa mbalimbali. Kati ya vifaa hivyo ni pamoja na nyaya za shaba, earth wire na winding wire za ndani ya transformer ambazo zinadaiwa kuwa kuibiwa kutoka kwenye transformer kwenye maeneo mbalimbali tofauti hapa mkoani Mwanza na inawezekana pia katika maeneo mengine. Kazi hii, ndugu waandishi wa habari, tumeifanya sisi jeshi la polisi, lakini pia tukishirikiana kwa kiasi kikubwa sana na wenzetu wa shirika la TANESCO katika mkoa wa Mwanza. Msako huo uliwahusisha maofisa wa kanda ya Ziwa wa TANESCO, lakini pia maafisa wa TANESCO kutoka mkoa wa Mwanza. Msako huo umeanza tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu baada ya kuripotiwa kwa taarifa za uharibifu wa miundombinu ya serikali kwa kuiba nyaya za shaba ambazo ziko ndani ya transformer pamoja na waya wa shaba unaolinda transformer wanaita earth wire, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu usiku huko eneo la Segani, wilaya Magu mjini katika mkoa wa Mwanza, zilipatikana taarifa kwamba kuna wahalifu wameshusha transformer ambayo ilikuwa ni mali ya TANESCO na imewekwa katika hizo nguzo. Baada ya tukio hilo, askari walifika eneo la tukio na kufanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Karoli Clement, ana miaka 26, yeye ni mkulima na mkazi wa Kisesa, wilaya ya Magu. Huyu tulimkamata akiwa na pikipiki moja yenye namba za usajili MC 819 CYU aina ya Honda LG, rangi nyekundu, ambayo ndio walikuwa wakiitumia hao wahalifu walioshusha hiyo transformer kwa lengo la kuiba kwa usafiri baada ya wenzake kutoroka, ambao wanatafutwa hadi sasa na jeshi la polisi, lakini pia wanatafutwa na wenzetu kutoka mamlaka kutoka TANESCO. Baada ya ufuatiliaji, askari walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanaojihusisha na ununuzi wa vyuma chakavu ambao pia wananunua nyaya za shaba ikiwa ni miongoni mwa vyuma chakavu. Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na nyaya ambazo baada ya kuchambuliwa na wataalamu wakiwepo wahandisi kutoka TANESCO zilionekana zinafanana na nyaya zinazotumiwa na TANESCO kwenye maeneo mbalimbali ambazo ni earth wire na winding wire za ndani ya transformer. Uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini ukweli kuhusu vifaa hivyo ambavyo nimesema ni kati ya vifaa ambavyo vimeonekana kwamba vinatumika katika hizo transformer mbalimbali katika muundo wake. Watuhumiwa waliokamatwa katika msako huu majina yao ni kama yafuatayo: Daniel Magege mwendesha, huyu ni mkazi wa Igudija Kisesa. John Deogratias jina maarufu Nyangaka, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamhongolo. Watatu ni Bahati Stanley Case, miaka 39, mfanyabiashara mkazi wa Igoma. Wanne ni Marwa Dismas, huyu ni mkazi wa Kangae. Watano ni Wilson Joseph, mkazi wa Meko. Wa sita ni Ali Tarimo, mkazi wa Kilima Hewa. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi wetu kuwa umekamilika.
Ndani ya transformer ambazo wanaziangusha, alafu wanafungua transformer, wanatoa hizi copper wire ndani ya transformer. Lakini kuna nje ya transformer kuna ule waya wa earth wa protection pamoja na vyuma earth rod. Hii ni earth rod. Kwa hiyo na wenyewe wanafukua, wanakata waya na hivi vyuma wanaondoka navyo. Kwa hiyo TANESCO kupitia jeshi la polisi imefanikiwa kukamata waya zaidi ya kilo 600 ambazo zimefanyiwa uharibifu Wa miundombinu kwenye matransforma 6 katika maeneo tofauti tofauti katika mkoa wa Mwanza.